Olympic one.
Ngweni au pengwini ni ndege wa bahari. Ndege hawa hawawezi kuruka angani, lakini chini ya maji huenda kama kuruka. Kwa kweli wanaishi baharini nusu ya mwaka na hurudi nchi kavu ili kuzaa tu. Hata kama kwa kawaida ngwini huhusishwa na barafu ya Antakitiki, spishi nyingi huyataga mayai yao kwa pwani za visiwa zenye miamba au ndani ya mashimo ambayo ngwini wameyachimba. Jike huyataga mayai mawili, lakini yule wa spishi za Aptenodytes hulitaga moja tu. Jike na dume huatamia mayai kwa zamu, lakini kwa kawaida kinda moja hutoka tu au kinda moja analishwa tu. Ngwini aina ya emperor ndiyo wakubwa zaidi, wakiwa na urefu wa mita 1. Huzaana katika vikundi vya zaidi ya ndege 40,000 huku wakisambaa katika bara la Antarctic.
Special.
Ngwini huota upya mabawa yote kwa wakati mmoja. Hii ni kinyume na ndege wengine ambao mabawa yake mapya huota tu baada ya mengine kuanguka. Ndege hao hurundikana pamoja ili kupata joto wakati wa msimu wa dhoruba na baridi kali. Aina nyingi ya ngwini huwa na mchumba mmoja maishani. Ngwini wa kike na kiume huangalia kinda wakishirikiana kwa miezi kadhaa hadi wakati kinda anaweza kujitafutia chakula. Japokuwa ngwini hawana masikio yanayoonekana, wao wana uwezo wa kusikia kwa umakinifu na huweza kutofautisha sauti ya jike au dume wakati wa kupata joto. Ngwini hawana hofu ya watalii, kwani hakuna mnyama anayewawinda ardhini. Je, wajua kuwa ngwini hunywa maji ya chumvi? Wana tezi mwilini mwao ambayo huchuja chumvi zaidi isiyohitajika mwilini mwao. Je, wajua kuwa ngwini aina ya gento huposa mwenziwe na jiwe maalum? Ngwini anaweza kuruka kimo cha futi 6 kutoka kwa maji. Aha, sasa wajua.
Some.